Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Kiongozi wa ACT Wazalendo na viongozi mbalimbali mliopo hapa kwa nafasi zenu, viongozi wa vyama mbalimbali na viongozi wa serikali, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu wananchi, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, kutujalia afya njema na salama na tukaweza kukutana hapa leo kwenye shughuli hii ya lazima ya kumstiri mwenzetu kama ambavyo Qur'ani imeeleza, kullu nafsi dhaikatul maut, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa, jana tarehe 17 mwezi wa pili 2021 nchi yetu imepoteza mmoja wa viongozi wake wakubwa, makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Maalim Seif alifariki majira ya saa 5:26 za asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo Dar es Salaam. Taarifa ya kifo cha marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ilitolewa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi jana majira ya mchana kupitia vyombo vya habari hapa nchini. Ndugu wananchi, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alianza kupata matatizo ya kiafya tarehe 29 Januari 2021 ambapo alipelekwa na kulazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu. Baada ya hali kutengamaa, Mheshimiwa Maalim Seif alisafirishwa kwenda hospitali ya Muhimbili, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa matibabu zaidi tarehe 9 Februari 2021. Hata hivyo, licha ya jitihada kubwa zilizochukuliwa na madaktari wetu wa Mnazi Mmoja na Muhimbili, Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua roho ya kiumbe wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Ndugu wananchi, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ametoa mchango mkubwa katika nchi yetu katika maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Maalim Seif alikuwa mwalimu na kupata bahati ya kufundisha vijana wengi ambao wametumikia taifa letu na wengine wanaendelea kutumikia taifa letu. Ameshika nafasi mbalimbali za uongozi katika Chama cha Mapinduzi, Chama cha Wananchi CUF na Chama cha ACT Wazalendo hadi kufariki kwake. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tamkumbuka marehemu Maalim Seif kuwa ni miongoni mwa viongozi waliopigania umoja wa nchi yetu kwa nguvu kubwa, kwa kuamini kwamba mashirikiano ndio njia sahihi ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, katika uhai wake marehemu Maalim Seif ameshiriki katika michakato yote ya maridhiano baina ya vyama vyetu vikuu vya siasa ili kuweka mustakabali mwema wa uendeshaji wa nchi yetu kwa kuzingatia amani, umoja na mshikamano. Aidha, marehemu Maalim Seif katika umri wake alionyesha msimamo thabiti wa kuona Zanzibar inapata maendeleo katika nyanja zote zikiwemo za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa dhati kabisa inapenda kutoa shukurani kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushirikiana nasi vyema katika kushughulikia matibabu ya kiongozi wetu huyu wakati akiwa hospitali ya Muhimbili na baada ya kufariki kuhifadhiwa katika hospitali ya Jeshi la Wananchi pale Lugalo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ametoa pole kwa wananchi wa Zanzibar, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ameleta ujumbe Zanzibar kwa ajili ya kuwakilisha akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mawaziri ambao wamefika Zanzibar na wengine kina mama wako hapa Pemba tumekuja nao. Lakini pia alishamwelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kushiriki maziko haya hadi hapa kijijini. Kwa bahati mbaya sana, msiba ambao ulitokea kule Dodoma wa balozi wa katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Kijazi alilazimika kubaki Dodoma kuendelea na majukumu ya kitaifa. Kwa hiyo nakuombeni sana wananchi mpokee shukurani hizo, na yeye anasema tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana na ataendelea kutuongoza na kushirikiana katika maeneo yote. Ndugu wananchi, tunatoa shukurani maalum kwa madaktari wetu wote wa hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Muhimbili na wale wengine wote kwa jitihada kubwa walizochukua katika kutoa matibabu ili kuokoa maisha ya kiongozi wetu huyu. Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa shukurani za dhati kwa viongozi na wanachama wote wa ACT Wazalendo na wanafamilia wa marehemu kwa mashirikiano makubwa wakati wa matibabu na maandalizi ya mazishi yake. Umoja, mshikamano na ushirikiano uliotolewa na uongozi na wanachama wa ACT Wazalendo na wanafamilia katika kipindi chote cha ugonjwa na msiba ni kielelezo cha matunda aliyoyatarajia marehemu kuona kwamba Wazanzibari na Watanzania wanaungana pamoja wakati wote wa shida na raha. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na viongozi, wapenzi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, viongozi na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na kiongozi wetu, ndugu yetu na mzalendo mwenzetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuthamini mawazo na busara zake ikiwa ni njia mojawapo ya kuenzi mchango wake katika maendeleo ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa mara nyingine tena tunatoa pole kwa familia na wote walioguswa pamoja moja kwa moja kwa kifo cha marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wote tunamuomba Mola wetu awape moyo wa subra katika kipindi hichi kigumu cha msiba wa mpendwa wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad mahala pema peponi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunawashukuru wale wote ambao wametupa mashirikiano tokea tumeanza jambo hili na hadi sasa tumekuwa tukishirikiana kwa karibu, na lazima ushirikiano huu inshallah Mwenyezi Mungu aujalie uendelee, Wazanzibari na Watanzania tuweze kushikamana kwa shida na raha ili tuweze kutekeleza azma ya nchi yetu kuwa na amani na utulivu kwa muda wote. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asanteni sana kunisikiliza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.